Asante sana familia ya ndugu yetu Andanje ikiongozwa na mama wajane hapa, viongozi wote wa serikali wakiongozwa na ndugu yetu Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, waziri wetu ambaye alikuwa gavana wa kwanza Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, viongozi wote ambao wamefika siku ya leo, mimi nawasalimia hamjambo. Mirembe cha Mwalimu Andanje. Kwanza kabisa ningependa kutambua executive wangu ambao wako hapa wasimame ili wapunge mkono. Chief officers na mawaziri simameni. Asanteni. Pia ningependa kutambua bodi ya maji ambayo Mheshimiwa Andanje alikuwa director pale KAKWASCO, ikiongozwa na chairman wetu Boaz Bulimo. Tafadhali simameni. Asante. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuleta pole zangu za dhati kwa ndugu yetu ambaye ni mwalimu wetu Mheshimiwa Enoch Andanje. Mimi nilikuwa rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Andanje. Yeye alikuwa one of my coordinators vile nilikuwa natafuta kura ya ugavana mwaka wa 2022 hapa Malava. I know Mheshimiwa Andanje had a vision kwa watu wa Malava, na kwa sababu yeye alikuwa jamaa ambaye anajua kupangilia maneno, yeye alinielekeza vizuri hapa Malava, and the success we got in Malava is because of none other than Mheshimiwa Andanje. So sisi tunasema Mheshimiwa apumzike kwa amani. Jana nilikuwa hapa nikakaa na familia na tukakubaliana ya kwamba mimi nitatembea na familia ya Mheshimiwa Andanje, especially the three graduates who are there. Dada yetu Daisy is now my project. Ndugu yetu ambaye ni graduate Alan na pia Eugene. Baada ya matanga haya mimi nitaonana na hawa ndugu zetu watatu ili tuweze kuwapatia ajira ya kusaidia mama wetu. Na mimi tena nataka kusema ya kwamba sisi kama watu wa Western, viongozi wote tuko hapa tukiongozwa na ndugu zetu wakubwa watatu ambao wako hapa, lazima tuungane ili tutafute kiti cha urais mwaka wa 2032. The unity of the Luhya nation ni muhimu sana kwa sababu that is what will propel this region to the highest leadership of this country. Na mimi pia ningependa kuongezea nikisema ya kwamba bandu banje be Malava, Mheshimiwa Andanje alikuwa na azimio la kuwa kiongozi wa hapa Malava. Mheshimiwa Andanje was a very humble and honest leader. So zawadi ambayo mtapatia Mheshimiwa in memory of our late Mwalimu Andanje ni kuchagua mbunge ambaye atafanya kazi na serikali, kwa sababu zile project zote ambazo marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi aliacha, ikiwemo barabara ya Ikoli, ikiwemo barabara ya Samisi kuelekea Navakholo, it will only be delivered if we elect mbunge ambaye anafanya kazi na serikali. So my appeal kwa bandu banje be Malava, timu Andanje, nilikuwa na nyinyi mkutano, tafadhali baada ya nominations tuunge mkono yule candidate ambaye atamaliza kazi za Mheshimiwa Malulu Injendi, kwa sababu tunataka kiongozi ambaye ako na azimio la kusaidia watu wa Malava. Huo ndio wito wetu kama viongozi wa hapa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda amani. Nikimalizia kwa sababu ya muda, jana tulikuwa tunasherehekea miaka 15 tangu tupate katiba mpya.
And one of the issues which is outstanding on the new constitution is the issue of the devolved functions ambazo bado zinafanyikishwa katika serikali kuu. My appeal to the national government, ikiongozwa na Rais William Ruto, ni kuhakikisha ya kwamba all the devolved functions which have not been transferred to the counties must be costed, alafu tuwe na pesa ambazo zinaambatana na kazi hiyo to be devolved and transferred to the counties. I know the president committed himself during the devolution conference, na sisi kama viongozi we want to see that being action katika budget ya mwaka wa 2026, 2027. Mwisho, mimi nataka kuomba watu wetu wa Kakamega, sisi kama viongozi na mkoa huu wa Magharibi, tuwe viongozi ambao tunahubiri amani. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, tuwachie yule jamaa wa Mount Kenya ambaye ni Wamunyoro. Na mimi najua Wamunyoro has done recruitment. Tuko na vijana hapa ambao wanafuata siasa za chuki. Mimi nataka kuambia watu wa Kakamega ya kwamba sisi hapa Kakamega tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Mwisho kabisa, kwa sababu ya wakati, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha waziri wetu wa cooperatives, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana waziri, uweze kuongea na watu wa Malava ukileta risala zako za pole. Karibu sana.
Abandu be Malava mulembe, emilembe cha Andanje.